Mmejipangaje? Tunaona Yanga B kibao.
Tuna mipango ambayo tuko nayo ya msimu ambayo tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunaitimiza, na malengo yetu ni kuweza kufanya vizuri kwenye kila kitu ambacho tutashiriki msimu huu. Tumebeba vijana ambao wataenda kushirikiana na senior players ambao hawajapata muda mwingi wa kucheza. Lakini tukumbuke tuna shughuli nzito sana ya kumalizia msimu, lakini pia michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia ratiba imebana sana, kwa hiyo inabidi angalau watu wapate nafasi ya kuweza kupumzika na kurecharge kabla ya kuja kuendelea na sehemu iliyobaki ya ligi, lakini michuano ya kimataifa. Kwa hiyo that's why unaona tuna sehemu fulani ya senior players na sehemu fulani ya vijana. Hilo ndio lengo letu.
Kwa aina ya kikosi ambacho mnasafiri nacho kuelekea visiwani Zanzibar, nadhani mna nafasi ya kwenda kuwa nafasi ile ya kuwa mabingwa kwenye michuano hii ya Mapinduzi.
Nafasi ipo kwa sababu tuna vijana ambao wako very talented ambao wameandaliwa vizuri kwenye michuano ya vijana. Tuliona ushirikiano wa jinsi ambavyo umekuwa, na sisi pia tunajaribu kuwapa nafasi vijana wetu kuweza kuexperience aina ya mashindano kama haya na kuweza kuwapa nafasi ya kuja kuwa sehemu ya kikosi cha senior team kwa siku za baadaye. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambayo sisi tunaenda kuwapa vijana wetu nafasi, lakini tunaamini kwa quality ambayo wako nayo ukichanganya na senior players ambao tuko nao tunaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo watu wasitu rate tofauti kwa jinsi ambavyo labda tunaenda na timu ya vijana, hapana, kwa sehemu fulani. Wasubiri waone jinsi ambavyo tutaenda kufanya na vijana ambao tunaenda nao.
Kocha Kaze aliwahi kuchukua kombe la Mapinduzi akiwa na Young Africans na leo tumemshuhudia hapa. Pengine kocha Nabi atakosekana huko na Kaze atawakilisha.
Yeah. Moja ya majukumu ambayo atakuwa nayo Kaze ni kuhakikisha anasimamia kikosi hichi ambacho tunaenda nacho Mapinduzi, na coach Nabi hata kuwepo kwa kipindi cha wiki moja mpaka wiki mbili kwa ajili ya mambo ya kifamilia ambayo ameyapata, na tunaamini kwa uwezo wa Kaze na kwa kile ambacho tayari alikuwa ameshakifanya, tuna uwezo wa kurudi na kikombe.
Meneja, mmoja ya wachezaji ambao Young Africans mashabiki walikuwa wanatamani sana kuwaona wakirudi kwenye kikosi, tunamuona alikuwa Sonye. Tegemea kwamba kumuona atashiriki kwenye michuano hii.
Inshallah.
Kambole,
Kambole. Inshallah.
Labda tumemshuhudia Yacouba Songne hapa ataenda kutumika huko kama mchezaji wa Young Africans, maana hatujasikia taarifa zake.
Nadhani linaweza likawa ni swali ambalo linaweza likawa sio langu kwa wakati huu, lakini mimi naamini kwa wachezaji wote ambao tuko nao, tusubiri tuone nini ambacho kitaenda kufanyika, na mwisho wa siku hata kabla dirisha halijafungwa naamini tutapata majibu.
Kwa hao wanajiuliza sasa hivi hawamuoni Mayele, hawaoni kina Dickson Job, kina Kibwana, wako wapi na wanaendelea kuwa?
Tumeshatoka kuzungumza hapa nikisema tumewapa watu likizo kwa ajili ya kuweza kujiandaa na sehemu ya ligi iliyobakia, lakini pia sehemu ya michuano ya Confederation ambayo tunashiriki. Kwa hiyo tunatoa space ili watu waweze kupata muda wa kupumzika, kwa sababu taski ambazo ziko mbele yetu ni kubwa zaidi.
Meneja, ni wakati huu wa Mapinduzi tunaonaga wachezaji wapya wanakuja kuleta kufanya training, kuangaliwa pia. Kuna nafasi hiyo Young African tayari imewapa wachezaji wapya na lini watawasili?
Kwa Young Africans kwenye stage ambayo iliyofika sidhani kama tuna nafasi ya kuweza kufanya majaribio hivi. Kwa hiyo sisi hatutarajii kufanya auditions kabisa kabisa kabisa. Yes.
Kwa hamna ingizo jipya ambalo litakuwepo.
Hakuna ingizo jipya ambalo litakuwepo. Kikosi ambacho kimeondoka leo ndicho ambacho kitaanza mashindano na ndicho ambacho kitarudi na kombe.
Lakini kuna waliosajiliwa.
Sasa hizo ni taarifa ambazo ziko nje ya uwezo wangu.
Meneja, tuambie pia la mwisho tumalize kwamba imezoeleka mara nyingi kwenye hizi hatua za awali wanakuwa wanaenda vijana. Ikifika hatua za finali, nusu finali wanakujaga kuongeza nguvu. Tushuhudie pia kwenye michuano hii.
Chukua statement yangu, walioondoka kwenda kuanza michuano ndio watakaorudi. Hawa hakuna mtu yote atakayeongezeka.
Asante.
Asante.